Ya kuzungumza ambayo iko na heshima. Viongozi pia wawe ni viongozi wa kusaidia Wakenya. Ikiwa wewe ni kiongozi na una mali, basi nyumbani isikuwe nyumbani wewe unazungukwa na maskini tu. Kwetu nyumbani mali ambapo natoka, nimepatia scholarship watoto watano, kwa sababu sitaki nikienda nyumbani na vitu zangu ama yaitwaje ile sola ile, sitaki vijana ambao watakuja nyumbani wakuje kuniibia solar panels ama wang'oe gari side mirror ama waanze kuiba kuku ama mbuzi.
Unataka ukuwa umezungukwa na wasomi.
Nataka niwe na zungukwa na You see, when you are surrounded by successful people, you have security with you.
Watu ambao
Those people have nothing to do with your wealth. In fact, watakuwa wanakushambikia na wanakufurahia hususan unapoenda nyumbani. Viongozi pia tusiwe kama kiongozi anagombea kiti, isiwe ni kiongozi ambaye ameshiriki mambo ya kashfa za kuiba mali ya umma, ile corruption ile, ule wizi wa mali ya umma. Kiongozi wapaswi kuwa na rekodi ya wizi. Na kama IEBC itatusaidia kwa hili jambo, kama kiongozi yoyote ana mashtaka na amegunduliwa ya kwamba ana kesi ya kuibia Mkenya yeyote ama mali ya umma, hapaswi kuruhusiwa ama kupewa nafasi ya kugombea kiti yeyote. Ndio maana tunasema tunataka viongozi. Gen Z wanasema tuko kadi. Tuko kadi inamaanisha wale viongozi ambao wameshindwa kutetea ama kutekeleza matakwa ya mwananchi. Tuko kadi ni kumaanisha tuna nguvu na tuna nafasi sasa ya kuwatuma nyumbani na kura zetu. Kura zetu ndio zitakuwa sauti yetu. Mheshimiwa ambaye amekalia kiti, rais wetu, nataka kukwambia kwamba ukisikia Gen Z wakisema wako kadi, hiyo peke yake, Gen Z kusema tuko kadi, it is equivalent to Ruto must go. That one alone. Aichukulie kwa nguvu zote.
Mwingine alituambia ni scientific name ya one term.
Pia ni scientific name pia ina maana yake fiche na hatutaki kuisema hapa hadharani. Na tunachosema ni hiki, vijana wachukue kadi za kura, wajiandikishe kuanzia kwa diwani, MCA kupanda, wote ni nyumbani. Na siasa za pesa, nataka kuambia kwamba zimeanza kupitwa na wakati. Hawa Gen Z ambao saa hii wameamua, kwa sababu wamezoea kusema Gen Z hawapigi kura, tunawaambia hapa nchini Kenya, wale Gen Z ama vijana ambao hawana kura ni vijana milioni 6.8, 6.8 million hawana kadi za kura. Tunaambia wale vijana wote wachukue kura. Na kuna kitu nataka kuzungumza hapa Na utaniruhusu nikizungumza.
Zungumza. Zungumza.
Hatuna Gen Z sahihi hapa Kenya ambaye ana uwezo. Hatuna Gen Z mmoja hata mmoja hapa nchini Kenya ambaye ako na uwezo wa kugombea kiti cha urais na apite. Kuna mambo 9 ambayo huwa tunaangalia hususan mtu anapoomba kiti cha urais. Jambo la kwanza ni pesa. Wenje. Pesa ambazo zinahitajika kupiga kampeni ya urais ni bilioni 10, ni taslimu shilingi bilioni 10 mpaka bilioni 20. Hamna kijana ambaye hana ile pesa.
Ako na uwezo.
Ndio maana tunaambia vijana lazima kama mtasimamisha kijana wenu agombee hiki kiti, kuna mambo 9 nitawaambia saa hii, na nimeanza na pesa ambayo huwa tunaangalia. Ya pili ni ground network. Lazima uwe na watu ambao wana kushambikia kila siku. Ya tatu ni ethnic background. Jamii ambayo unatoka ina idadi ya watu wengi ambao wanaweza kukupa kura wengi. Ya nne ni coalition factor. Kuanzia mwaka wa 1997 mpaka sasa hivi hamna chama yoyote sasa hivi mpaka sasa hivi ambacho Kiliunda serikali peke yake bila kutengeneza nini?
Inaweza unda serikali peke yake. Coalition.
Coalition.
Ama muungano.
Ama muungano.
Jambo la tano, lazima uwe.